Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Wamiliki wa viwanda nchini wametakiwa kuzalisha bidhaa za kutosha kwa kuwa nchi ina umeme wa kutosha tofauti na hapo awali. Hayo yamesemwa na Naibu Waziri Mkuu ambaye pia ni Waziri wa Nishati, Daktari Doto Biteko, Septemba 26 mwaka huu 2024 jijini Dar es Salaam, wakati akimwakilisha Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Philip Isdory Mpango katika ufunguzi wa maonesho ya pili ya kimataifa ya viwanda Tanzania mwaka 2024.
Umeme tulionao, tunayo ziada ya kutosha. Tunayo ziada ya kutosha, na hata mkienda kuangalia leo matumizi ya umeme tunaozalisha kwa gesi yamepungua. Kwa nini? Kwa sababu umeme wa maji umeongeza nguvu kubwa. Nafurahi kuambia wenye viwanda wote mlioko hapa kwamba tatizo hili limeisha sasa. Nataka niwahakikishie kwa Mheshimiwa Rais ametuelekeza Wizara ya Nishati na wizara nyingine wezeshi kuhakikisha kuwa nyenzo zinazohitajika kwa ajili ya kuzalisha umeme zinaongezeka. Tunajenga miundombinu ya kupeleka umeme kila mahali, mahali ambako hatujaunganishwa na gridi ya taifa kwenye mikoa kama ya Kigoma. Tumeungana kwenye maeneo machache, bado makao makuu ya mkoa wa Kigoma tunapeleka umeme, na nataka niwahakikishieni kwamba kabla ya Disemba Kigoma itakuwa imeingia kwenye gridi ya taifa. Mikoa ya Katavi ambayo haikuwa kwenye gridi ya taifa na yenyewe tunakamilisha ndani ya mwezi huu wa 10 tutaingia kwenye gridi ya taifa. Kagera tunayo timu ya wataalamu ambayo tunajadiliana, tunataka tutoe umeme kutoa Ibadakuli tupeleke Mbarara Masaka, tufanye interconnector kati yetu na wenzetu wa Uganda ili power exchange program kwenye Eastern African Power Pool tuweze kuitumia kuuza umeme kwa wenzetu. Kwa hiyo yale matatizo ya umeme yale tuliyokuwa tunayazungumza, nataka niwatoe wasiwasi kwamba serikali imeweka mipango mizuri ya kuhakikisha kuwa matatizo haya yanaisha. Na kwa sababu hiyo nitoe wito kwa wenye viwanda, tumieni umeme huu kwa ajili ya kuzalisha bidhaa. Lakini tuna ajenda yetu kubwa ya nishati safi ya kupikia. Nitoe wito wakati wa maonyesho haya tuwakumbushe Watanzania vile vile kuwa kuhama kwenye nishati isiyokuwa safi twende kwenye nishati safi ya kupikia.
Katika hatua nyingine, Daktari Biteko amesema ni muhimu kwa wamiliki wa viwanda wa ndani kuweza kuchangamkia fursa hiyo mapema kabla ya wageni ili kuweza kuwahi soko mapema.
Ni muhimu sana viwanda vyetu vya ndani vikawa mnufaika wa kwanza wa masoko yetu ya ndani, ili bidhaa wanazozalisha ziweze kupata mahali pa kuuza. Isije kafika mahali tunavutia watu kuja kuweka viwanda ndani, ikija wakati wa soko basi soko hilo linachukuliwa na mtu mwingine tena hana hata hicho kiwanda. Itakuwa bahati mbaya sana kama kuna mtu ametoka mbali amekuja hapa akaweka kiwanda chake, baada ya muda hana mahali pa kuuza. Nataka nitoe wito kwa wizara kulisimamia jambo hili, kwa sababu biashara hii ni lazima ifanyike. Na mkuu wa mkoa ameeleza vizuri kuwa pamoja na kwamba tunapigia debe sana bidhaa za ndani ziweze kununuliwa ndani ama zinazozalishwa ndani ziweze kununuliwa, lakini ni muhimu sana kuangalia ubora wa bidhaa ambazo tunazalisha. Na nitoe wito tena kwa mamlaka zote zinazoshughulika na masuala ya ubora, TBS na wengineo, TMDA na wengineo, kusimamia ubora wa bidhaa zinazoingia kwenye soko letu. Na maonyesho haya yatumike kuambiana ukweli kwamba katika biashara fulani ndo anatukwamisha, tumjue. Tukimjua tutafute namna ya kumsaidia. Na kwa kweli maonyesho haya tusipoyatendea haki, tukaacha kuambiana ukweli, yatakuwa maonyesho ya kuhudhuria na kutawanyika bila matokeo. Kama tumekubaliana tuwe na maonyesho, basi wahusika wote wanaohusika, na kwa sababu maonyesho hayaoti leo kesho yakatokea, tunapanga siku, tunakubaliana tarehe, tuna kamati za maonyesho, tunafanya vikao mbalimbali, tunakubaliana hadi tarehe. Basi najua mna majukumu mengi, lakini kwenye kalenda zenu muweke kuwa wawepo watu ambao watatoa majibu kwa wafanyabiashara hawa ili waone manufaa ya kuja hapa. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndo anaongoza serikali ya awamu ya sita itaendelea kuweka mazingira bora ya kibiashara na kuwawezesha wananchi na hasa wafanyabiashara kukuza biashara zao na mitaji yao ili kuweza kupatikana kwa ajira kwa watu wetu na kuwapunguzia umaskini.
Mohab TV, Dar es Salaam.